Kenyans in Gulf TV. My name is King Joseph, number one son of the most beautiful women in East and Central of Africa. Kuna dem ako hapa anafanya job Lebanon, na huyu dem ako na mimba, na hiyo mimba amekuwa na huyu boss wa hii place yenye anafanya job. Na kwanza kidogo kabla tuende sana, si nikuangushie information yenye ameweka hapo, hapana, ama tuendelee? Ya, nitakuwekea hiyo information yenye ameandika pale mwisho. Huyu dem alikuja hivi akaniambia hivi, yeye amepata, alienda huko akapata venye alifika job, alipata hawa wasee wenye anafanyia job, anafanyia dem, na huyu dem alikuwa na bwana na waliachana, na huyu sasa walikuwa wamepata watoto wangapi? Wawili. Sasa ya venye walikuwa wamepata hawa watoto wawili, sasa kila Friday huyu dem huwanga anapeleka hawa watoto waende wakaone baba yao. Sasa ilifika Friday moja, huyu msichana akapeleka wale watoi huko kwa huyo msee. Venye alipeleka hao watoi kwa huyo msee, ule msee akamshika akalala na yeye akitumia CD, unaona? Sasa venye alitumia CD mara ya kwanza, si hiyo story ikaisha na nini, dem akarudi. Kurudi kwa nini? Akarudi kwa wanaitwaje? Udem sasa si amerudi na watoi. Akakaa siku kadhaa, kukaa siku kadhaa, si Friday ingine ikakuja kurudisha nini mtoi kule, watoi kule, akaenda ule jamaa bado akalala na yeye, na hii mara ya pili hakutumia CD. Sasa venye hakutumia CD, si unajua kitu hii hufanyika. Udem ako na ball, ako na mimba na ni ya miezi 2. Na kitu yenye anasema huu madamu wake ameandika, kuna kitu kingine bado ilikuwa ina trend hapo, ameandika hapo ati like huo madamu wake ameanza kunotice yeye ako na mimba. Hata hiyo mimba ukiangalia kwa hiyo kitu yenye nitaweka hapo utaona ako kamimba kametokea hapo, ni kamimba ka miezi 2. Sasa udem juu ako na mimba anaomba usaidizi manze, like vitu zingine zinakuanga za kushtua, but kusaidiwa ni lazima asaidiwe. Like huwezi pata Mkenya hata kama amefanya kitu gani, lazima umsaidie, ni Mkenya, huwezi mwacha kwa ngori kaa hiyo. Ukiwa karibu naye unaweza msaidia, but mimi nimeshindwa venye naweza msaidia for now, like sijui, but nyi ndio mtatuambia hapo chini kwa comment, mtatuambia kitu yenye tutafanya na what next guys. Yeah, sasa udem juu ako na hiyo mimba ni ya miezi 2. Sasa unajua Waarabu wakijua uko na mimba, kwanza mimba ya bwanake, hiyo ni kitu inaweza mkasirisha sana, na unaweza pata dem kama huyo akimadwa. Vitu kaa hizo ndizo zi hufanya wasee wana madwa. Sasa but vitu zingine zinakuanga ngoli, but sasa unaona like sita support. Okay, acha niachane na hiyo story. But sasa unapatanga madem wanakujanga huku Gulf, unapata dem anapitia vitu kama hizo, mwingine anaona manzee hii ni noma, haiwezi. Mara ya kwanza hivyo venye alijaribiwa maybe kama hiyo ya CD, unapata dem Kenya, wengine dem ameruka kabisa, ameruka na amekataa. Amejua sasa akirudi maybe kwa ule dem, maybe unaona maybe amejua like nikirudi tena huko next time kitauma na unapata dem kaa huyo amekimboi, but hatutamjudge, hakuna kitu tutasema. Nyinyi ndio mtatuambia hapo chini kwa comment kitu yenye ambacho atakifanya next kutoka saizi juu already ako na mimba. But manze inakuanga noma, like sijui mi venye naweza sema, sijui. Umetoka Kenya, umefanya hiyo process yote, umekuja kutafuta do, alafu bado manze. But madem nyinyi ndio mtatuambia. But kuna madem wengine wa hard manze, dem ukimwambia story kaa hiyo manze, anakwambia sasa hata kaa ni mangumi, acha tu tupigane. But kuna wengine dem pole tu, pata tu amekubali like, lakini hiyo ni kitu ya kushtua juu manze wasichana wetu wanga wanaumia sana like unajua kuforce dem vitu zingine si vizuri, na ndo unapatanga like vitu kama hizo za raping na nini Kenya huwanga zinachukuliwa serious manze. Juu huyu ni dem, madem sijui ni kujitetea wajui ama ni nini, but vitu zingine huwa zinashtua. Yaani najaribu tu kufikiria story ya huyo dem like venye unaweza isolve, mimba tayari yako nayo na bado ako kwa hiyo nyumba, na huyu madam ni kama amerealize huyo dem ako na mimba. Hebu watch hizo vitu zenye nimeweka hapo mwisho, usome hapo. After umesoma unaweza tuangushia hapo chini comment, tuambie venye umefikiria kuhusiana na hiyo story na mtu kaa huyo venye anaweza saidika. Juu vitu zingine manze ni za kushtua manze. Yeah, na usiandike vibaya. By the way, usicomment vibaya. Comment ya matusi tafadhali si tafadhali. Jiekee tu manze juu. Can you imagine, like imagine kaa huyo ni sister yako mwenye amepitia kitu kaa hiyo. Unajua saa zingine watu wakicomment vibaya huwanga hawaconsider.
Like huyu sijui naitwa, nasikia anaitwa nani? Ni Jimmy Gait. Yeah, venye ameandika, amesema kitu fulani hapo Kenya. Actually hiyo story sijaifollow vizuri. Sijui kama nita come up nayo, but sijajua vizuri. Nasikia ameongea, amesema sijui mademu wa Kenya wanaendanga Gulf kujiuza, sijui kutaka kulala na maboss wao. Like huyo Jimmy, huyo mwenyewe, huyo Jimmy Gait mwenyewe mwenye anasema hizo vitu, huo ni watu labda hata wako na do. Like ka yeye ako na sister mwenye amewahi travel akakuja Gulf, alafu aone maybe kitu mbaya imemhappenia, ndo hapo by the way angeongea hivyo venye nilimesikia hapo akiongea. Ama yeye mwenyewe awe like kabla afike hiyo place yenye amefika, aliwahi travel Gulf akapata vitu venye zinakuanga huku kwa ground. Watu wanakapitia, acha nikuambie. Hadi mtu anaona tu acha ninyamaze. Like watu wanapitia vitu huku Gulf, hata madem, mtu akifika ni kuongea, wengi wanakuanga wamefika mwisho. Na bado kuna udem fulani nimepata ameandika place fulani hivi kwa social media, alikuwa ameandika hivi ati yeye boss wake alikuwa anaenda place fulani, akamwacha. Kumwacha akaona hata mwacha huko kwa nyumba na Waititu, akampeleka place ingine hapo ya beshte yake, huyo madamu wake. Venye alimpeleka huko, kuna vijana wenye wako huko na ni Waarabu. Sasa si yeye amekaa kaa huko tu, like wako na kazi mob, wanamfanyisha kazi mingi. Ule dem amechoka, amechoka kabisa, hadi akajifanya akaona, unajua sasa zile zetu za Wakenya za saa zingine tunakuanga na plan A ya tu drama kujifanya tumegonjeka. Like kuna siku nilishikwa, nilikimbizwa na makarau nikiwa Kenya gedha ya curfew time nilikuwa huko Kenya. Nikasema nikishikwa plan B itakuwa ni kujikufisha, but nikakumbuka bado unaweza Kenya unaweza pigwa bado ufufuke. Tuendelee na story. Sasa huyu dem venye aliachwa hiyo nyumba, aangalie huyo mtoi, angalia wasee wa huko na nini na nini, anafanyishwa kazi mob, unaona? Sasa venye aliona hiyo job imekuwa mob, si akasema nini, aachane na hiyo kazi, alale kabisa, alale asiamke. Ule dem akasema anaumwa na kichwa, wale akaambia wale vijana. Wale vijana wakakuja na madawa mingi hivi, wakamletea, wakamtorea dawa sijui ngapi, sijui mbili, wakampatia. Sasa venye walimpatia zile dawa akunywe, akamwambia hiyo ni ya kumaliza pain kwa kichwa. Sasa si dem akachukua, akaenda kitchen, sasa ni kujifanya amekunywa. Ule dem manzi akashukua wasee kukunywa ile dawa, akaiweka. Sasa venye madamu wake alikuja si akamchukua wakarudi kwenye uwanga anafanya job. Ule dem akaingia pale Google akaandika ile jina ya hiyo kitu. By the way, hata kuguza vitu kwa Waarabu bila kuingia Google ni vibaya. Siku fulani karibu nichomeke na nini ingine, kitu ilikuwa inakaa, I think hata hiyo ni zaidi ya acid by the way kwa job. Tukiwa tu tumeishi kuifunua tunafikiria ni sabuni, sabuni ikaisha kabisa. Kwenda kufunua hiyo mtungi tumeshindwa, like tumeishi kushindwa, tukaitoboa. Like kabla venye tulitoboa tukaona like ai, hiyo kitu tukaimwagilia place hivi, tukaona like hiyo kitu inakaa kuchoma vitu. Tukaandika hiyo jina ilikuwa kwa hiyo mtungi Google hivi, tukapata hiyo ni kitu dangerous sana na inaweza kata nyama na yani inaweza kukata vibaya, like iki drop ikikuangukia kama hapa inaweza kuchimbua shimo. Like ni kitu dangerous sana na nini na skin, like sio skin na nyama, yani like nyama ya mtu hivi, unaona. Sasa ule dem si akaingia Google hivi aka search. Kusearch nini, yani hiyo kitu akaandika hiyo jina akasearch akaona like hiyo ni Viagra, unaona. Wale maboi kumbe walikuwa wanataka huyu dem akunywe hiyo Viagra, I think aharibikiwe. Sasa ndo labda aanze vitu huko vitu manze, lakini Waarabu I think hadi saizi Waarabu wametulia. Waarabu siku hizi wametulia. By the way, lakini by the way siku hizi vitu mambo ni mbaya sana. By the way, ukipata na Mwarabu akikupea, ukiona akikupea pea kitu, unaona kwanza madamu wako, like hata kama ni boss wako, juu kuna dem fulani bado amepewa ka fresh ka sweet hivi. Na huyo dem kupewa hii ka sweet akaambiwa kula. Kuambiwa akule, ule dem alikula hiyo sweet, the following day aliamka huku kote hadi aongei, na ni ka sweet tu alipewa na madamu akule. Nikaa alikuwa anataka kumua. Waarabu manzi, tujichunge manzi, ujichunge place yoyote huko. Yeah, na unaweza comment about that story down below. Na kama ushawahi pitia kitu kaa hiyo, kama beshte yako ashawahi kuambia amepitia kitu kaa hiyo, unaweza tusaidia hapo chini kwa comment, juu watu wengi sana huku Gulf kitu wanapenda ni comment zenyu. Unapatanga msee ameenda kuwatch video, but sana sana hata si video anataka kusoma comment zenye ziko hapo zenye mmemwandikia na advice yenye mmewapatia hadi wenye wako pale mtaani. Thank you for watching. Till next time. Bye bye. And please guys, don't forget to subscribe. This is the biggest online TV here in Middle East.
Till next time, bye bye.